Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wa Kristo, habari zenu? Vipi hali zenu nyote kwa ujumla? Leo nimesema niwaletee tiba mujarabu, tiba ambayo wameitumia mababu zetu, mababu zangu na nyie pia. Somo hili ninawaletea wale wasiojua. Pia wewe unayejua, huenda njia hii hauijui. Hii ni njia ya kumtoa mtu zongo, kumtoa mtu uchawi katika tumbo, tumbo lililojaa gesi. Unakuta mtu unakula unahisi kuvimbiwa, kwa hiyo unaambiwa tutumia magadi, unatumia magadi siku ya kwanza, ya pili lile tatizo linajirudia tena, yani unahisi kushiba. Ndicho hicho ninakimaanisha, unahisi kushiba, unakuwa ni mtu wa kubeua kila mara pasipo sababu ya chakula ambacho kinasababisha mtu kubeua. Kwa hiyo somo hili ni kwa ajili pia ya mambo ya shirki, yani kuondosha ule uchawi, yale macho mabaya au zongo lililotarajiwa. Ukumbuke kuna zongo la mtu ambaye ana jicho la kuzaliwa na kuna zongo au uchawi wa kurisishwa kutoka kwa mababu zako. Ule wa kuzaliwa pia ni mbaya, huu wa kurisishwa ndo uchawi kabisa, hakuna ambacho kenye afadhali. Basi leo nikupe suluhisho. Niliwahi kukufundisha ni jinsi gani utamtoa mtoto mchanga au mtoto mdogo zongo. Kwa hiyo leo nakufundisha hata wewe mtu mzima, jitibu tumbo lako. Unahisi tumbo lako haliko sawa, basi fanya namna hii. Chukua ndulele zako saba, tulatula zile utachukua saba. Itapendeza ukipata zile zilizokomaa, yani zimekuiva zikawa za njano, zile itakuwa vizuri ukazitumia zile. Chukua zile, kisha washa moto wako uwe mkubwa. Washa moto uwe mkubwa kiasi kwamba ukifanya jambo lako basi linaitika. Naam, umeshaandaa ndolele zako, mtulatula hizo. Huyu mgonjwa wako, kama wewe ni mtaalamu, kama wewe ni mtu tu wa kawaida, lakini unahitaji kumsaidia ndugu yako, unahitaji kujisaidia wewe mwenyewe, basi mlaze mgonjwa kwa mgongo, alale kwa mgongo chini akiwa utupu, yani kavaa tu nguo za chini, juu hana nguo yoyote. Sawa. Kwa hiyo baada ya kumlaza chini, chukua zile ndulele zako au tulatula, na wewe kaa ukiwa msafi, tuliza akili yako, weka imani sehemu moja. Utachukua zile tulatula unaziweka karibu na mdomo wako, karibu na kinywa, unaziweka karibu na utasema maneno haya: babu zangu mlitumia kitu hichi kwa ajili ya kufukuza uchawi kwenye tumbo, basi na mimi namuondoa uchawi. Kama alilogewa kwenye chakula, kama alipigwa zongo kwenye kitu chochote, alifanyiwa chochote chenye uchawi, iwe ni usiku iwe ni mchana, utatemea hizi tula zako mate mara tatu. Unatema mara ya kwanza, unasema jambo na mtibu fulani bin fulani. Unatema mara ya pili, unasema namuondoa zongo hili. Unatema tena mara ya tatu, natoa uchawi wake. Baada ya kuzitemea mate mara tatu, unaziweka kwenye tumbo, yani juu ya tumbo. Huyu mgonjwa wako amelala kwa mgongo, kwa hiyo tumbo liko juu. Kwa hiyo utaweka pale juu ya tumbo zile ndulele au tulatula, huku unazisugua kwa nguvu kwenye lile tumbo. Wakati unasugua usitoe sauti, kuwa kama unanong'ona, yani unasema na kutibu fulani na kutoa uchawi katika tumbo lako. Ulilogwa na mwanamke na mwanamume, ni mbabu, ni mbibi, ni mtu wa aina yoyote. Usitoe sauti wakati unasema maneno haya kwa awamu ya pili. Tunaelewana sawa sawa? Utazungusha katika tumbo huku unaongea kwa hisia kali kama unazungumza na watu. Tunaelewana sawa sawa? Zungumza, ongea kama unaongea na watu wanakusikia. Baada ya kufanya hivyo kwa muda dakika 10 mpaka robo saa nzima unacheza na hilo tumbo. Ukitoka hapo usimsemeshe huyu mgonjwa wako, au kama ni wewe unajifanyia mwenyewe, inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie. Unanyanyuka na hizi tulatula unapeleka katika moto. Hii inapendeza vizuri, usiweke juu ya moto, utafukua majivu. Yaani unafukua majivu au mkaa wako unaziweka chini ya mkaa, yaani ziweke zikae chini ya moto, zisikae juu ya moto, hivi utakosea. Baada ya kuziweka pale, sikilizia, tulia hapo hapo. Kwa hiyo majibu utayapata hapo hapo. Ukitaka kujua kama mtu alilogwa vibaya, Zile ndulele utaona zimenyamaza kimya. Baada ya muda zitaanza kupasuka moja moja. Utahesabu mara ya kwanza unanuia zongo toka, uchawi toka. Mara ya pili hivyo hivyo, zongo toka, uchawi toka, hivyo hivyo mpaka ziishe zote saba. Je, ni ishara gani inatokea kama ndulele au tulatula zote hazijapasuka? Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ukiona hazijapasuka zote ujue uchawi ni mgumu kutoka mpaka upate mtaalamu amtoe. Jambo la pili, utakuta alikuwa hana uchawi mgumu sawa sawa. Ukikuta imebaki usiirudie, iache hapo hapo jikoni, wala haitakaa ipasuke, labda uitoe uitupe, lakini hiyo inayobakigi huwa haipasuki. Unaelewana sawa sawa. Nina sababu ya kusema hivi kwa sababu sikuokotei kitu na kuletea kitu ambacho mimi mwenyewe nakitoa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo baada ya muda utaanza kujisikia vizuri, utaanza kupata hamu ya kula chakula. Hebu jiteteeni ndugu zangu, kwa sababu wanga wamekuwa wengi, wasione unakula vizuri. Wao wanakula chakula kimoja, wewe unabadilisha chakula, basi hawataki. Kwa hiyo na jiteteeni. Nimeona niwaletee sadaka hii, Mwenyezi Mungu awatangulie hapo, hakuna uchawi. Hicho nilichokupa ni Mwenyezi Mungu kwa kiumba, sio muombe. Tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo shughulikia hilo, baada ya hapo utanishukuru. Tuwasiliane. Namba za simu utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 743 19 98 47. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Naam, tuendelee kupeana ushirikiano, msiache kusubscribe channel hii, endelea kulike, kucomment, nami nitaendelea kuwaletea vyombo. Sio lazima mfike kwangu, mnaweza mkajisaidia na ninyi. Ni majibu mengi nayapata kupitia huku, kwa hiyo ninazidi kuleta vitu kulingana mnanionyesha ushirikiano. Wadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.